Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, leo tuko day 17 of Ramadan. Insha Allah iftari yangu ya leo iweze kukumotivate ama iwe inspiration ya iftari yako ya kesho insha Allah. So kwa leo tulianza na matunda kwa sababu matunda ni kitu tutaweka kwenye friji kikae mpaka time ya iftar, kisha baadaye tutaendelea na iftari yetu ya leo. So kwa leo nilianza kukatakata matunda na leo nilikuwa naenda for vibrant colors, yani rangi ambazo zinavutia. So tutakata kata zote kisha tuzipange kwa mpangilio ama tuzipange vizuri ziweze kupendeza kwenye sahani yetu. Kisha leo tulikuwa tunafanya seafood platter, so tuna aina tofauti tofauti ya prawns hapa. Tuko na wale king prawns, na hawa king prawns mashallah ni wakubwa, yani ngoja niwashikie mmoja hivi kwenye mkono muweze kuona size ya vile alivyo, yani ni mkubwa kupita mkono wangu vile ulivyo. Mashallah, naona vile ni prawns ni mkubwa, utasema ni lobster, yani yuko kama size ya lobster vile. So hawa nitawafanya ile style ya kubutterfly, alafu kisha nitawachoma. Na pia tulikuwa na kalamari, so hapa nilikuwa niko namuosha kalamari wangu. Huyu kalamari tutamtia kwenye pressure cooker pamoja na viungo na hayo mahindi unayoona kwa hapo kando, pia tutayatumbukiza ndani ya pressure cooker ili kalamari wetu aweze kuiva awe soft kabisa, yani awe mlaini. So kalamari sometimes haswa akiwa mkubwa kama huyu wangu alikuwa ni kalamari mkubwa, akiwa mkubwa sana basi nyama yake kidogo inakuwa rubbery ama inakuwa ngumu ngumu kiasi. So ukimtia kwenye pressure cooker analainika vizuri. Sasa kwenye pressure cooker kalamari wangu nikamtilia maji, nikatia chumvi, nikatia na pilipili manga pamoja na garlic ginger paste. Alafu nitatia na yale mahindi, nitayatumbukiza humo ndani, kisha nifinike pressure cooker, tuache ichemke for 30 minutes. Hapo itakuwa yuko tayari. Na huyu alikuwa ni samaki, samaki huyu naye pia alikuwa ni mkubwa. Hapo alikuwa nishamwandaa, nishamkatakata, na huyu alikuwa ni king prawn wetu, nishampiga butterfly. Na hapa mwanangu yuko ananisaidia kutoanisha toanisha wale prawns wengine waliobaki. Unamuona anapenda kweli kweli kazi hii, so na mimi nikamwachia aifanye hiyo kazi. Na kwa hapa nikatayarisha viazi. So hapa alikuwa anachemsha mayai pamoja na viazi. Haya mayai nilikuwa nishayaosha. So kama unachemsha mayai yako na kitu chingine ambacho utakila moja kwa moja, basi una make sure mayai umeyaosha vizuri kabla kuchanganya na kitu chingine utakachochemsha. So tukakata potato zetu into cubes ama bigger cubes ama big wedges kama hivyo, kisha tutazitilia na chumvi alafu tubandike motoni. Sasa hivi viazi mimi nimevitenga mara mbili. Hivi viazi viko kwenye dishi jeupe vitakuwa vya potato wedges, na hivi viazi viko kwenye kisufuria vitakuwa ni vya potato grate ama mashed potato, ile creamy mashed potato. So tutavimwagilia maji alafu tuviponde vile viazi, tutachanganya na supu. Hii ilikuwa ni supu ya nyama Nachanganya. So najua supu ya nyama iko na ile ladha ladha ya nyama, na supu ya nyama ina kila kitu ndani yake, ina mapilipili boga, ina pilipili manga, ina spices za kutosha ndani yake. So tukaichanganyia humo ndani, na hiyo ilikuwa ni cheese cream. So tutachanganya na cheese cream kwa sababu tunataka viazi vyetu viwe creamy, yani viwe vizuri vyenye ladha na vitamu. Kisha tutatia na Blue Band, kama uko na siagi original pia inakuwa sawa ukichanganya humo ndani. So tukachanganya vizuri, alafu tutatia na maziwa. Wakati unatia maziwa, make sure maziwa yako yawe mingi kidogo, ndio potato grit yako isikuwe ngumu sana, yani isikuwe kama vile mashed potato zile za kawaida tunazozila, ama vile style ya mokimo kidogo inakuwa ngumu. Sasa hii ni unaizidisha iwe a little bit wet, ndio by the time utakuwa una serve ushai either kwenye bakuli ama kwenye kikombe, ikipoa inazidi kushikana. Kama tunavyojua viazi vikipoa vinazidi kushikana. So tukaweka pembeni, tukaanza kutengeneza tanduri iliyokuwa tunafanya naan. Hasa mimi nimefanya unga mwingi, nimekanda unga mwingi kama kawaida yangu. Yani nikifanya kazi kama unga hivi nataka nifanye nyingi ndo kesho niweze kupumzika, sitokanda tena unga. So leo hapa katika hunu unga wetu nitatoa wa tanduri kiasi na kiasi chingine nitaweka. So nimechanganya unga, nikatia hamira, nikatia chumvi, nikatia na sukari, nikatia na maziwa ya mala, nikatia na Blue Band na pia nikaongezea na maji. Nitaweka kwenye mashini, mashini iweze kutusaidia yani kutupondea haraka haraka. Na huku mashini inaponda, kwa sababu sisi tulikuwa tumepanga tanduri zetu tutazilia kwa figo. Na unajua tanduri ama naan unaweza ukalia kwa vitu kama hiyo sea platter, yani vyakula vya bahari unaweza ukalia navyo vizuri, na pia unaweza kama unataka mchocho, yani kitu cha kuchocha, na sisi kwa tunataka mchocho mahali pa kuchochea ama pa kuchovelea, ndio tutafanya mafigo ili iwe kama mchuzi. Alafu utatengeneza viboliboli. Hapo lile kebe langu la ice cream nimesevia unga mwingine ambao nitaweka kwenye freezer. Hapa tutatengeza viboli vidogo vidogo, unakata kwa ile size unayotaka wewe. Mimi huwa napenda vitanduri vangu viwe vidogo dogo, sipendi mijitanduri mikubwa mikubwa na mizito. Nataka iwe ndogo na iwe nyepesi, yani kila moja unaimaliza vizuri bila wasiwasi. Na hapa nilikuwa nasukuma, so I was really trying, nilikuwa nataka nipate oval shape, kwa sababu mimi kila nikisukuma msukumo wangu lazima utapeleka msukumo wangu ama chapati yangu iwe duara, na I was really, really, really looking for an oval shape, lakini hivyo hivyo nikang'ang'ana mpaka nikapata oval shape zangu. So kwa sasa kwa hapa tutaanza kukaanga zile figo zetu, na kwenye sufuria nimetia kitunguu maji pamoja na mafuta uto, so tutaacha isotee. Na kwa hapa kwenye karai zile potato wedges tutazitumbukiza humo ndani, na kwenye sufuria yetu ya mafigo nimeongeza garlic ginger paste humo ndani, nikakaangia. Ilipokaangika nikaongeza mafigo, kisha tutatia paprika, tutatia na turmeric, tutatia na curry powder. Napenda sana curry powder ya Simba mbili. Alafu tutatia na pilipili manga iwe ya kutosha. Alafu tutaikaanga vizuri, tuichanganye, tuache ipikike kiasi. Kisha tutatia na pilipili boga kwa juu, alafu tutaifinika tuiache yaive. Na kwa hapa kando viazi vyetu vilikuwa viko tayari, so nikavitoa nikabandika karai. Hili karai tutachomea samaki, yule samaki wetu mkubwa. Na kwa upande huu mwingine nimeona mafigo yetu yameiva vizuri, so kwa sababu nataka yawe na supu kidogo, nitayaongezea maji, alafu pia nitayatilia na chumvi, niache yakaangike kidogo, alafu kisha tutayaipua. Nikabandika samaki ama nikamweka samaki kwenye karai, alafu hapa alikuwa anamshikilia kwa sababu samaki katika hali ya kutolewa matumbo amekatwa kote. Sasa samaki akikatwa kama hivi kote, hasa hasa kwa samaki mkubwa, huwa yuwafunguka kabisa, yani wajifungua anajifanya kama vile butterfly. Huyu samaki wangu leo sikumpakiza kitu chochote, yani kama kawaida sisi tutia vitunguu saumu sijui nini, watu na tunamspice, yani kama vile kummarinate, lakini huyu samaki wangu sikummarinate na chochote, nilimtilia tu chumvi peke yake. Na kwa hapa alivyokuwa anaiva, huku namchoma, huku namtia ama namkamulia ndimu, mashallah only. Yani sometimes ukibadilisha mapishi kama hivi unapata kitu amazing, kitu kitamu kweli kweli. Sio kila siku tu tunatia vitunguu saumu, na hasa hasa kwa leo sikutia vitunguu saumu kwa mwanzo kwa sababu Sikutaka samaki wangu awe na vichenga chenga sana. Samaki ukimpaka vile, yani ukimtia zile spices, anabaki na chenga chenga, na nilitaka kuminfuse, yani awe na harufu ya kitunguu saumu, lakini isiwe kile kitunguu saumu kitaonekana. So nikatia garlic ginger paste katika mafuta, alafu ile aroma itakuwa ndani ya mafuta, kisha narushia rushia yale mafuta yenye aroma ya vitunguu saumu kwenye yule samaki. Na huyu samaki mashallah alikuwa mkubwa, ili karai langu huwa ni kubwa, lakini samaki alikuwa mkubwa mpaka amekunjika upande wa mkia. So baada ya kumalizia samaki ama tushamtia kila kitu samaki wetu, kwa upande ule mwingine nikaanza kupika prawns wetu. So prawns nilimweka kwenye karai kama hivyo, nikamtilia mafuta kidogo, alafu kwa juu nikamtilia curry powder, nikamtia na manjano, nikatia pamoja na paprika na nikamtilia na chumvi, na pia nitamkamulia ndimu. So hapa nilikuwa niko na mchanganya changanya so sana. Prawns hawa wadogo huwa hawachukui muda mwingi kuiva, so within 6 to 8 minutes atakuwa ashaiva. Inategemea sana na size ya prawns wako. So hawa walikuwa kiasi, yani si wadogo wale sana na wala si wale wakubwa sana. So wakubwa sana nitawapika peke yao na hawa wa kiasi nitawapika peke yao. Na hapa niliongezea pilipili manga, nikatia na herbs, nikaongeza na garlic ginger paste. So nikafanya kama kumkaanga kidogo, yani hawakuchukua muda kabisa, within 8 minutes wakawa washaiva. Na kwa upande huu mwingine nikaanza kuchoma tanduri ama zile naan zetu. Unaona nilipatia hiyo shape, hiyo shape ndio nilikuwa naitafuta sana, shape ya embe, shape ya oval, yani haieleweki ni shape ya nini. Na hawa prawns mashallah walikuwa washaiva. So nikaleta wale kalamari ambao walikuwa tumewachemsha, nikawatia kwenye same same pan, alafu nitawatia na mafuta uto kidogo na ile supu yake, ile supu ambayo imebaki kwenye pressure cooker nikaimimina ndani hapo ndani ya kalamari. So nikawacha waive ive, nikawakamulia na ndimu, alafu nitatia na little bit of spices. So hapo nilikuwa nakamulia ndimu. So huku napika kalamari na huku niko napika tanduri, kwa sababu hapa sasa time zinaisha, na mimi hupenda on time, yani nisiwe vitu vyangu vitachelewa mashallah. So kalamari wangu nikamtilia garlic ginger paste, nikatia pilipili manga, nikaongeza na paprika, nikamchanganya changanya. Ile supu ilipoisha, ikabaki yani mafuta, ikawa ni kama wanakaangika shallow, yani tunaita shallow fry, yani una fry bila ya mafuta mingi, yani mafuta kidogo. So hapa alikuwa ashaiva kalamari wangu, nikawa namtoa kwa sababu tayari vile alikuwa ashamchemsha yuko soft, so sikutaka kumpika ile sana. Nilipomtoa nikaweka wale prawns ambao walikuwa tumewa butterfly, wale prawns wakubwa. Si unaona ni prawn mmoja lakini ni mrefu sana, amejaza karai. Nikamuongezea mafuta. So hawa prawns niliwapika very simple, niliwatilia chumvi, nikawakamulia na ndimu, and that was that yani. Na kwa upande mwingine nilikuwa nishamaliza kupika zile tanduri. So nikaendelea kufanya hawa king crab, sorry, king prawns. So nilivyomalizana na hii lot ya kwanza, lot ya pili niliongeza prawns pamoja na mahindi, yale mahindi ambayo tulikuwa tumeyachemsha pamoja na kalamari niliyatia kwenye hiyo karai kwa sababu nilitaka nayo mahindi yapate ladha, yani ile ladha ya kisamaki samaki, na pia aweze kupata tusemeje, yani ule mchanganyiko wa vitunguu na nini na other spices ziweze kuingia ndani ya mahindi. Na kwa upande mwingine mwanangu alikuwa yuko ananichemshia chai, na hii leo ndio ilikuwa ni mpangilio wetu wa leo. Hii hapa kwenye glass hii tumetengeza kama mocktail, nilikuwa ni ule mchanganyiko wa viazi, ile potato grit, so tulitia ndani namna hiyo, kisha tukapambia juu pamoja na prawns, tukaweka na boga, na kwa kando tukaweka limau ama ndimu. Na unaona hii ndio ilikuwa ni seafood platter yetu. So kila kitu kimo humu ndani, tuliongeza na yai la kuchemsha pamoja na sausage hizo tumezikatakata, na hizi ndo zilikuwa ni potato wedges zetu mashallah. Hapa hii potato grit mocktail ilipendeza sana, it was star leo hapa, wanangu waliifurahikia, waliipenda sana. Inshallah I hope na nyinyi mtajaribu. Na hiyo kando nilikuwa ni tanduri pamoja na mafigo yake mashallah. Na hii ndio ilikuwa ni fruit Platter yetu. Na tulikuwa na chai pamoja na juice. Leo tulikuwa na juice ya watermelon. Hilo karibuni.